Kwa jina naitwa Mariamu Israeli Mwambene, ni kiongozi wa wajasiriamali stendi ya Malamba. Mimi kama kiongozi pamoja na wajasiriamali wangu tumesikia kama kuna maandamano tarehe 24 Januari. Sasa tunatamka tamko kama viongozi, sisi hatupo tayari kwa ajili ya hayo maandamano, kwa sababu hayo maandamano hayana faida yoyote kwetu na hatuna maana yoyote ya kuandamana. Sisi tunachohitaji kwetu ni amani wilaya ya Ubungo, amani yetu ili tuweze kufanya biashara kwa amani, pia tuweze kukuza mitaji yetu na misingi yetu kwa ajili ya kulea watoto wetu na kusomesha watoto wetu. Sasa kama viongozi pamoja na wajasiriamali, tamko letu ni moja tu, hatutaki maandamano na hatutaandamana.
Ibrahimu Ali Mriri ndio mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kutoa tamko juu ya wamachinga wetu wa wilaya ya Ubungo. Sisi kama viongozi wa wamachinga pamoja na wamachinga wote wa wilaya ya Ubungo, sisi hatutaki maandamano na tunayapinga maandamano kwa nguvu moja, kwa sababu sisi tunahitaji amani ili wamachinga wetu waendelee kujitafutia riziki. Lakini panapokuwa na maandamano, machinga wetu hata akiumia, nani wakuja kumhudumia? Mimi kama mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo napinga maandamano, na sisi kama wamachinga wilaya ya Ubungo hatutaki maandamano.
Mimi nafikiri kwamba kituo hiki kina wajasiriamali, kuna madereva, lakini nasikia kwamba kwenye taarifa habari, kwenye taarifa kwamba maandamano yanaanzia hapa Mbezi, stendi ya Maramba. Je, wamachinga, naomba kuwauliza, je, mko tayari maandamano kweli yaanzie hapa?
Hatupo tayari.
Hamko tayari?
Hatupo tayari.
Naomba nitoe rai kwa wajasiriamali wote na wananchi wote katika stendi ya Maramba. Ni kwamba hivi tujitahidi sana tufanye kazi zetu ambazo zimetuleta hapa. Tusishikamane na maandamano ya aina yoyote. Natambua wazi kwamba changamoto nyingi sana zinatokea kwa wajasiriamali. Nafikiri serikali iliyokuwepo madarakani huwa inatatua changamoto zote kuliko hata hao wengine wanaotaka kuja kuleta maandamano. Changamoto huwa hawezi kututatulia. Wanatatulia asilimia kubwa, mimi naona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatatua kero zenu. Naomba kwa hayo, naomba niishie hapo. Tupo tayari kuandamana?
Hatupo tayari kuandamana.
Haya, asante sana.
Amina.
Kwamba tunaamini katika serikali na sio maandamano. Tunaamini katika serikali na sio maandamano. Baada ya kusema hayo maneno hayo, pia tunashauri wafanyabiashara wetu pia na wenyewe wasije wakaandamana na kufanya chochote katika hilo jambo. Kwa hiyo tumesikia kuna maandamano, lakini sisi kama viongozi wa machinga wilaya ya Ubungo tunasapoti ushauri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutambua taasisi kubwa ya machinga ambayo nchi nzima ipo na kuepuka hayo maandamano. Sisi kama viongozi hatutaki hayo maandamano kama viongozi wa machinga wilaya ya Ubungo. Asante.